Kuna swali la kufungulia kipindi hapa ambalo ni kuhusu mwanamke kutoboa masikio na pua, inafaa au haifai? Na kwa jawabu lolote ambalo ni sahihi, jawabu lolote ambalo tutakalipata hapa kati ya kutoboa pua ni sahihi, ni sawa ama sio, haifai. Je, jawabu hili linapatikana kwa misingi gani?
Kwanza ni furahi kwa swali hili kwa sababu ni swali ambalo nikizungumza kuna baadhi ya watu watafurahi sana, kwa sababu nitazungumza kwa namna ambayo itawafurahisha baadhi ya watu, japokuwa sitaki kumkera mtu, inawezekana ukawa mmo.
Naam. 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 Inawezekana nimo. Inawezekana nikawa nimo humu ndani. Haya.
Kwanza kabla ya kwenda kwenye dalili, mwanamke ni mapambo, na ikiwa mwanamke ni mapambo, kuongeza herini sikioni, akaweka kipini mfano, linamwongezea mapambo.
Naam. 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 Naam.
Pambo kadri linavyopambo linazidi kuwa ni pambo.
Pambo ile. Sasa.
Tukirudi nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda,
Alaihi wasallam. Naam.
akisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotoka kwenda kuswali Eid, akasema bila iqamin wala adhani, iliswaliwa swala ya Eid pasipokuwa na iqama wala adhana.
Naam.
Na kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyohutubu, kisha akamaliza hutuba akasokea kwenda kwa kina mama. Alivyoenda kwa kina mama, fawaadhahunna, akawapa mawaidha, faamarahunna bisadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaamrisha watoe sadaka. Katika kitendo kile cha kutoa sadaka, Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye na baba yake, anasema raaituhunna, nimewaona akina mama wakati yahwina, wanashuka ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal, wakawa wanainama wanatoa zile herini zilizokuwa masikioni mwao na zile cheni zilizokuwa shingoni mwao, wanamgawia Bilal ambao ni Bilali ambao ni nani?
Naam. Naam.
Muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama sadaka walizokuwa wako nazo.
Mwadhini.
Kwa maana ya kwamba wao wamepokea amri ya Mtume na nasaha za Mtume kwamba wanawake wanatakikana, katika maneno aliyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, inni raaitukunna akthar fi nar, mimi nimewaona wengi wenu mko motoni.
Alaihi wasallam.
Sasa akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama watoe sadaka ili kujikurubisha kwa Allah, wasiende kupata adhabu ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Hii ni dalili ya kwanza inatuonyesha akina mama wa kiswahaba walikuwa wanavaa hereni. Hereni sio kitu cha kufungwa kama cheni.
Sasa.
Hereni huwa inatobolewa masikio alafu kisha inachomekwa.
Inachomekwa. Sasa.
Dalili ya pili, kuna hadithi moja maarufu sana. Kuna akina mama waliwahi kuketi kwa Aisha, mama wa waumini, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wameahidiana, bwana, kila mmoja asimulie yale ambayo ya mume wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aisha anasema jalasa ihda asharata mraa fataahadna wataaqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a.
Naam.
Walikaa nyumbani kwangu wanawake wakiwa wameafikiana na kukubaliana kwamba leo kila mmoja atasimulia habari za nani?
Naam. Naam.
Za mume wake. Akazungumza mwanamke wa 11. Nataka ninukuu hadithi kipengele ambacho nataka kutolea dalili.
Naam.
Akasema huyu mwanamke wa 11, zauji Abu Zur'a. Wama Abu Zur'a, mume wangu anaitwa Abu Zur'a.
Abu Zura.
Ni nani? Sasa anataka kujifakhiri na kusimulia vile mume wake alivyo. Wakasema wama Abu Zur'a, ni nani huyo Abu Zur'a?
Naam.
Yule mwanamke akasema min huliyin udhuni, huyo ndiyo huyu ambaye haya mapambo mnayaona masikioni kwangu.
Kwa maana akaonesha wanawake wenzake kwamba hili sikio naloliona linametameta kwa haya mapambo ndiyo mwenye hii mali, kuonesha kwamba huyo jamaa alikuwa anapenda mkewe awe ameng'ara na hizo hereni, amepambika na hizo hereni.
Sasa. Sasa.
Aisha akaenda kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kuna mama bwana amesimulia mume wake, yeye anampamba na maherini kila siku, na sisi tumependezewa na hilo.
Alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kuntu laki ka abi Zur'a li ummi Zur'a, sasa na mimi niko kwako kama Abu Zur'a kwa mama Zur'a. Kwa maana na yeye anampamba Aisha na mapambo ya nini? Ya hereni.
Hereni.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Zur'a yeye alikuwa anavutiwa na hereni, kama ilivyo kila mwanaume ana kitu anavutiwa kwa mwanamke.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Mwingine anapenda hivi, mwingine anapenda hivi vya puani, mwingine anapenda cheni, mwingine anapenda herini, vyovyote tu, mwingine anapenda shakli ya mwanamke, maradhi ya watu.
Ndio. Maradhi ya watu hayo. Naam.
Sasa Abu Zur'a yeye alikuwa anapenda herini. Sasa sijajua ningekuuliza hapo ungecheka, lakini nisikuulize hilo swali.
Ah,
Kwa hiyo
Sheikh, usiniulize tu. Na
nilisema nikizungumza kuna baadhi ya watu watafurahi, lakini ili muhimu ni kwamba ni jaiz kwa akina mama kuweka hereni, kutoboa masikio yao.
Mashallah.
Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kumtoboa mwanamke ina maumivu. Ina nini?
Naam. Maumivu.
Maumivu. Shekhe wetu Shekhe Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema pamoja na kwamba kuna maumivu kwenye kutoboa sikio, na hasa anapokuwa mtoto mdogo, maumivu yake ni madogo tu, na hiyo ni kwa ajili ya maslahi yaliyokuwa ni mazuri.
Naam.
Kwa hiyo maumivu hayo haiwi katika kufanya nini?
Sasa.
Ukatili.
Sasa.
Kwa hiyo ni kitu kidogo tu, na pale pale anakuwa amepotea, lakini mapambo yanakuwa ni ya muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo hilo ni jaiz.
Sasa. Sasa.
Hadithi hii iko kwa Bukhari. Hadithi hizi mbili ambazo nimezitaja ziko kwa Bukhari na Muslim.
Sasa.
Kwa hiyo inafaa kabisa kwa kina mama kutoboa pua zao na kutoboa masikio yao kwa ajili ya mapambo, na wale maumivu wanaopata ni maumivu ya sekunde chache, afu kisha yanafanya nini?
Sasa.
Yanaondoka, na mapambo yanabaki kuwa yanaendelea.
Yanapotea.